Msaidie towel ya kumweka na kitambaa ya kuweka towel please. Thank you mama. So itakuwa nilikuwa nasema mimi I think mambo mengi umekuwa ukiniuliza na tumekuwa tukijadiliana, tumetembea sana. And wacha ili jambo likuinue. Na ile neema Mungu amenipa Ukambani ya kuendeleza PCCI, kuingiza, kufanya mambo makubwa, congregation kubwa. Alafu tena tutaweza kuwa na wakati wa kukuombea baada ya kuvalisha mavazi. Haya ndio mavazi tunaona Aaron alivalishwa. Na wakati Mungu alitaka kumuondoa hiyo mavazi, alituma Musa akamwambia, niletee mpendwa pale, nataka kutoa mavazi yake ili nipee mtu mwingine. Wacha Mungu leo akikuvalisha, tukikuvalisha Mungu amekuvalisha. Kitu chote tunafanya Mungu ndio anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Mikono yetu ndio Mungu ametupatia mikono. Na uamini na vile nimehubiri, Mungu akusaidie. Ukishikilia imani hivyo utaenda mbali. Nasemanga the high level of serving God is through the level of consecration. You can serve God through gift na through also anointing, but through consecration you'll give an authentic serving ambao itaenda mbali sana. Tukote. Nataka tuweze kuvalisha na tuko tunasema base attires rima katala masikati latia madia madia, the name of Jesus. Yes. Sakatarama, yes, tuweke name of Jesus. Baba, tunakushukuru, tunakupa sifa, ni kwa sababu ya vifaa hizi umetupatia katika siku ya leo, kwa sababu ya kutwika mtumishi wako. Na Baba Mungu, kama jinsi zimeletwa mahali hapa, tunaziweka wakfu, tunazitenga siku ya leo anapoenda kuvaa ili aingie katika kiwango cha kuitwa bishop. Baba, hii jambo kahalalishe katika jina la Yesu Kristo. Ni wewe unamvalisha mavazi, na sasa kuanzia sasa chukua ushukani katika jina la Yesu Kristo. We have come in agreement ya kwamba ni wewe umekutukubalia hii, na sasa tunafanya kwa sababu ya utukufu wako. Sasa ukapate kuinua mtumishi wako katika jina la Yesu Kristo. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit.
Man of God. And every time you are in this corner, God Almighty atakuwa represented pamoja na wewe katika maisha ya watu duniani.
Amen, amen. Thank you the same. Wacha tubariki. Nisikie nduru bwana sikii kupisha. Yeah. La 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 la. Piga nduru kabisa katika jina la Yesu. Latara makateria masia. Oh God, my God. Nisikie mtu anaongea kwa lugha. Nisikie. Fanyika kile Bwana alikusudia katika jina la Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Oh yes. Yeah. Wacha harusi zikawa vizuri katika jina la Yesu. Yes, Bwana yu sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari pamoja nawe. Baba, ninakushukuru siku ya leo kwa sababu ya wakati huu na hata madakika haya ambayo umetupatia tumefika. Ni wakati umefika Bwana, kama jinsi umetuelekeza katika neno lako. Ulipofika wakati wa kuweza wa kuelekeza wana wako kupitia Joshua, neno lasema vizuri ya kwamba ukainua Moses ukamwambia, sasa chukua Joshua, sasa mtenga hata mbele ya watu wako. Haya tunayalete kwako Baba, tunaomba moto wako katika Bwana, mafuta haya, moto wa Roho Mtakatifu wa Mungu, na hivyo ifanyike Bwana, kwa sababu ya mtumishi wako katika jina la Yesu. Ni wakati umefika Bwana, siku ya leo ya kwamba Mungu wa amani, wacha ukaidhinishe jambo hili kwa utukufu wako. Twatangaza tunapoenda kufanya, wacha Roho wako Bwana akashuke na akapate kujaza mtumishi wako. Wacha kuanzia leo katika mji huu sasa, Bwana Mungu wetu, utafikia hata Bwana kumpatia mamlaka na kuweza kufanya nguvu zote za giza zitamtii mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Tunamtenga sasa, tumekuja kumtenga kwa mafuta haya Bwana, repa za karama materia wakulia Tumekuja kumtenga. Oh, Zakatarama, tumekuja kumtenga. Materia masia, pokea mafuta mabichi, pokea mafuta mabichi, pokea mafuta mabichi. Oh my God, pokea mafuta mabichi. Hata mama tunamwekea mafuta Rabazekarama, hii ni chombo chako, tunatangaza kuanzia leo neema mpya, kibali kipya kiwe juu yako. Pokea neema sasa, oh, ya kutembea na uwezo na ushindi wa Bwana wa huduma sasa. Naachilia neema ya huduma, naachilia kibali cha huduma. Ah, pokea neema, pokea neema kabisa, pokea neema ndio, pokea roho wa Bwana, pokea ushindi sasa, pokea nguvu. Rema zakatana mazia makateri ya makozia makateri ya maoza lazikadea shakateri ya mazia, natangaza upako, upako mpya, upako mpya, upako mpya, upako mpya, neema mpya. Mahali mlikataliwa, kubalini sasa. Mahali alao mpingwa, hamutapingwa tena. Kubalikeni sasa, kubalikeni, inukeni na familia. Rapasakata rapakatalama, natangaza inuka, utashikilia mikono ya mtumishi wako katika jina la Yesu. Na siku ya leo kila alikuwa ajenge Kisii, sasa mijengo toka kwa michanga inuke kuanzia leo kwa jina la Yesu. Natangaza the divine borders uliomwekea Bwana, hizo mipaka zifikie kutimia kwa jina la Yesu. Naombea pokea neema ya kuzalisha, zalisha neema kuzalisha kwa jina la Yesu. Oh, zalisha mama, kuanzia leo zalisha, zalisha. Kuna watoto utawazaa, zalisha watoto wa kiroho. Neema ndio hiyo, naombea tumbo ya kiroho, pata nguvu ya kuzalisha kuanzia katika ulimwengu wa kiroho. It is permanent, it is permanent. Ah, tunapoenda kuwakabidhia oh, cheti cha kuoperate kama bishop, twatangaza kuanzia leo hawa sasa Bwana waingie kiwango cha kubwa katika jina la Yesu. Rapazakataramazia rekateria mazia, kuanzia siku ya leo hawa utatembea na wao, utamjua, lakini wako wanajua watoto wa Skeva, andikia authentic signature katika ulimwengu wa kiroho. Ah, tunaweka signature ulimwengu wa kiroho. Oh my God, my Father, tunatangaza muhuri. We see this covenant uliofanya kwa huyo mtumishi wa Mungu kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Yesu. Asante Bwana. Bwana, sasa vile jinsi ulitenda kwa Musa ukasema kwamba I take a portion of your grace and give your servant. Let it happen now. Receive that grace. Receive the grace. Neema, utalewa mama, utaitwa kama Rebeka, mama ya wamama wengi. Kuanzia ndio hiyo, pokea neema sawa mama, sawa mama, kuanzia leo ambao watainuka katika kanisa na makanisa yote ya PCCI katika maeneo haya katika jina la Yesu. Sasa nawabariki Bwana, wapate mali, watoto wao wasome na waandikwe kazi katika serikali. Hawa sasa nawaombea baraka za kuinuka na kubalika kila mahali katika jina la Yesu Kristo. Hata government ya maeneo haya iwakubali.